Mbinguni Yesu atafuta machozi. Kweli wote watafutwa machozi na Mungu, na tutapata raha. Kweli tukutane naye huko mbinguni, Yesu atafuta machozi. Tutaziimba nyimbo na zaburi, atafuta machozi. Hatutatengana huko mbinguni, atafuta machozi. Kweli wote watafutwa machozi na Mungu, na tutapata raha. Kweli tukutane naye huko mbinguni, Yesu atafuta machozi. Kweli wote watafutwa machozi na Mungu, na tutapata raha. Kweli tukutane naye huko mbinguni, Yesu atafuta machozi.
Nzovwe, Nzovwe. Basi subiri kidogo Nzovwe, matangazo yanafuata. Baada hapo basi mtakaribisha. Nzovwe, subiri kidogo.
Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi tupungiane mikono mpaka kule nyuma. Jina la Bwana litukuzwe sana. Basi ni wasaa wa matangazo na ni wasii basi kwa ajili ya matangazo haya machache tuweze kufumba macho tuombe, na kisha baada ya hapo tutaweza kuendelea na kipindi cha mahubiri. Tuombe. Baba mwema na rafiki yetu, tunakutukuza kwa wingi wa fadhili zako. Asante kwa kuendelea pamoja nasi katika kambi hili mpaka katika wasaa huu, jina lako na litukuzwe sana. Tunakuomba endelea kutuongoza na hata katika wasaa wa matangazo uwe pamoja nasi, na hata chakula cha uzima ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili yetu tutakachokipata hivi punde, tunapo Bwana ukapate kutulisha na kuweza kutulea kiroho. Neema yako yatosha, maana tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo, amen. Matangazo yako machache tu. Tangazo la kwanza tu ni kwamba baada ya ibada wenye viti wote wa kwaya na walimu wa kwaya za mtaa, kwa maana mtaa wa Nzovwe, wote mtahitajika kuweza kukutana na Mr. Sam Masuba. Kwa hiyo tafadhali, mara tu baada ya kuweza kumaliza ibada, wakati tutakapokuwa tukitawanyika kwenda kwenye chakula, wale walimu wa kwaya na wenye viti wa kwaya muweze kukutana na kiongozi. Lakini jambo lingine tu ni kwamba ukikuta kuna kitu ambacho sio cha kwako, tafadhali kifikishe kwetu kama uongozi na tutaweza kumpatia mhusika, kwa sababu tunaweza kama au ni kitabu cha nyimbo, ni Biblia ama ni kitu chochote, lakini umekiona kwenye mazingira ambayo unaona kwamba sio salama, basi unaweza kukiwasilisha ili kwamba tuweze kukihifadhi na hatimaye tutakuja kutangaza hapa mbele kwamba ni cha nani na mhusika basi atakuja kukichukua. Jambo lingine tu ni kuweza kuzingatia muda katika ratiba kama ambavyo tuliweza kutangaziwa na mchungaji jana, lakini pia tutaendelea kuitangaza tena na tena. Asubuhi kama tuliweza kusikia kwamba maombi yanaanza saa 11:30 asubuhi mpaka saa 12 kamili. Ni vyema kama tukiweza kufika hata kabla muda huo, ukafika saa 11 dakika 25, dakika 26, ili kwamba basi saa 11:30 ratiba iweze kufuatwa kama ilivyo, pamoja na ratiba nyinginezo zote pia, hata ule wakati wa kuweza kutoka kwenye chakula saa 2 kamili vipindi vinaanza hapa. Kwa hiyo tujitahidi sana kuweza kuzingatia muda katika hilo. Na tangazo la mwisho tu ni kwamba kesho watakaohusika katika swala zima la usafi, lakini pia na kuweza kuongozana na wahudumu, itakuwa ni kanisa la Nzovwe, na hivyo muweze kujiandaa kwa ajili ya hilo.
Basi huu ndio mwisho wa matangazo, na kwa wakati tutaweza kuomba na nitakaribisha praise team kwa ajili ya kuweza kukaribisha wahudumu wa siku ya leo. Bwana wabariki. Tuombe. Mungu wetu uliye mwaminifu, tunakutukuza na kulihimidi jina lako. Asante kwa ajili ya matangazo haya, uwe pamoja nasi katika vipindi vinaendelea. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu mwimbishaji.
Namba 41, Roho Mtakatifu. Tutaimba wote kwa furaha. Roho Mtakatifu, twende. Roho Mtakatifu, kiongozi amine, utushike utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuatana ongoza nyumbani. Ndiwe rafiki takatifu, chesha kalina gine, utupe kusikia sauti ya upole, rifuatana ongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbegu na sala. Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuatana ongoza nyumbani. Basi tuimbe wimbo mwingine. Naona wakati wale tutakuja kuimba wimbo mkuu namba 69, tunakuwa tunajiandaa tutakapofika tu hapo. Tuimbe namba 80, yes. Namba 80 tuimbe kwa nguvu. Tupe moto, twende. Tupe moto wa uhai, wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi, sawa kama Wa Musa, Ayubu na wa Eliya, zamani za kale Bwana kumbukana kwa rehema, uzihuishe zetu kwa Roho Mtakatifu. Msifu Mungu, twende. Msifu Mungu wa neema, ni viumbe popote wajope amsifuni Baba, Mwana naye Roho.
Baba mwema, tunakushukuru sana katika mchana wa leo. Baba, we nasi tena katika ibada hii, utuongoze, utuwezeshe, utuimarishe, ukapokee mioyo yetu, ukapokee na sadaka zetu, ukapokee na nyimbo zetu. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Makambi mtaa wa Nzovwe 2025. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Amen. Basi kwa wakati huu nipende kutoa utambulisho ambao tuko mbele hapa. Mimi nikiwa nikiendelea kuzungumza kwa majina, naitwa Mbokege Michael Mwambene, ni mshiriki kutoka kanisa la Kalombe. Amen. Anayefuatia kwa majina anaitwa Geoffrey Kawelenga, naye ni mshiriki kutoka kanisa la Kalobe. Basi karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Makambi 2025 mtaa wa Nzovwe, nitakwenda nikimtumaini Yesu. Amina.
Basi kwa kuendelea na utambulisho, hapa mbele pia tutakuwa na mchungaji wetu kutoka katika mtaa wa Lupembe kule Njombe, ambaye Bwana ameona vema kuweza kuungana nasi katika siku ya leo, na si mwingine bali anaitwa Pastor Kisamu. Amen. Amina, watu wa Mungu. Basi mbarikiwe kwa sababu kuna baraka mkubwa huko mbele. Basi kwa muda huu nimkaribishe yule anayeenda kutoa neno fungu kuu kupitia katika maandiko yetu matakatifu. Karibu. Alafu baada ya hapo tutasimama sote kwa wimbo namba 325 kitabu kikubwa, alafu 69 kile kitabu kidogo. Shukrani.
Amina. Basi wote tuweze kushika Biblia zetu. Tuweze kushika Biblia zetu. Tukishashika lakini pia tuzifunue tuweze kusoma Zaburi 62 mstari wa 8. Zaburi 62 mstari wa 8. Maandiko matakatifu yanasema, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Amina. Mungu ndiye. Kumbe tulikuwa pamoja.
Tusimame sote kwa pamoja. Wale praise, kama mahali mlipo basi mnaweza kufanya haraka.
Basi kuanzia baadaye Tumaini sina. Twende. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yake nipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka na tegemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni moyoni nina amani, nikivikwa haki sina hofu mbele zake. Kwake Yesu ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu hapo jana hata wakati huu. Wewe ni mwaminifu, umekuwa pamoja nasi. Umezidi kutumwagia baraka zako, umezidi kutuonyesha upendo wako, tumezidi kuona utukufu wako, tumezidi kuona mwanga katika makambi haya. Tunaomba Bwana Roho wako Mtakatifu azidi kutuhudumia tena, azidi kutulisha tena, azidi kumwagwa tena katika makambi haya, na hatimaye Bwana tutakapotoka hapa, kama moto usemavyo nitakwenda, basi tukaende kuupeleka ujumbe kwa watu wako, wakaweze kukujua wewe Bwana. Tunaomba yote ni katika jina lako Yesu, amen.
Kwaya Makangozi, mahali mlipo.
Ya mfumo wa kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Katika mfumo huu, kanisa mahalia ndio mahali ambapo ushirika wetu na Yesu unaanzia, kwamba ukishaamini na ukamwamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wako, kufuatana na kanuni na mujibu wa maandiko matakatifu, roho ya unabii na mwongozo wetu wa kanisa, basi utaingizwa katika ushirika wa kanisa kwa njia ya ubatizo, na baadaye jina lako kuorodheshwa miongoni mwa orodha ya washiriki wanaounda kanisa moja moja. Na ushirika wako ukiingia katika kanisa, unaingia mara moja, kwa maana ya kwamba huwezi ukaenda makanisa mengine. Kwa mfano, unaenda Kenya, unataka kwenda Marekani, huhitaji kuwa na ushirika mwingine mpya. Ushirika wako ni mmoja, na ni mmoja mpaka pale ambapo ushirika utakapoondoka, kwa sababu nyingine za kuwa kinyume na utaratibu wa kanuni na miongozo ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Halo? Kwa hiyo wewe ni mshiriki wa dunia nzima. Haleluya. Unapohitaji kusafiri, huhitaji kuwa na ushirika mwingine, ni ushirika wako wako huo tu. Na ndio maana unapokwenda sehemu nyingine ni muhimu kuchukua utambulisho. Unapokwenda sehemu nyingine, chukua utambulisho wa kanisa unaokutambulisha kwamba wewe ni Mwadventista Msabato na ni mshiriki wa kanisa husika. Kwa unapokwenda kanisa nyingine utakwenda na utambulisho. Na pale ambapo utahitaji kukaa katika eneo unalokwenda kwa muda mfupi, utakuwa na utambulisho tu. Lakini pale ambapo utahitaji kukaa muda mrefu, kanisa utakakofikia watawasiliana na kanisa lako, unahitaji uhamishe ushirika wako, ili kusudi kule unakokaa kwa muda mrefu huduma zote za kiroho na kimwili uweze kuhudumiwa na kanisa mahalia la kule utakako kuweko. Kwa hiyo ushirika wako ni wa muhimu sana. Kila mshiriki ni lazima ujijue kwamba wewe ni mshiriki halali wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote. Kwa hiyo ukitoka ngazi ya kanisa unakwenda katika ngazi ya conference. Conference au field au misheni. Conference ni muunganiko wa makanisa katika eneo lililoainishwa, ambao umoja wa makanisa yale ndio unaunda conference. Na conference ni eneo linalojumuisha makanisa ambalo lina uwezo wa kujiendesha wenyewe na kuwa na bylaw au katiba yao wenyewe, ndio inaitwa conference. Inakuwa inajitegemea, ina uwezo wa kifedha ya kuweza kuwa kuajiri wachungaji, kulipa mishahara na fedha nyingine kuweza kuwawezesha sehemu nyingine. Kwa hiyo mfano wake ni kama ya kwetu. Ya kwetu Southern Highland Conference ni kwamba ni conference ambayo inajitegemea, ina uwezo wa kuajiri wachungaji na kulipa mishahara na kuendesha mambo mengine kwa kujitegemea, ndio inaitwa conference na sio field. Field tofauti na conference ni kwamba field inakuwa ni taasisi au muunganiko wa makanisa yanayohusisha eneo linalokusanya makanisa eneo lile, lakini linakuwa halina uwezo wa kujitegemea, hivyo linakuwa linasimamiwa na union. Kwa zile lile ndio jimbo. Field ni jimbo, conference ni conference hivyo hivyo. Halo? Kwa conference inatamkwa hivyo hivyo kwamba ni conference. Na katika conference kutakuweko na watawala au maofisa ambao wanakuweko katika ngazi ya conference, kuanzia kanisa, conference, union na general conference au makao makuu ya kanisa. Kule kunakuweko na viongozi wanaoongoza maeneo yale, lakini unakuta ngazi ya conference ni kama ile ya kwetu inayojumuisha maeneo yaliyoainisha yenye mkusanyiko wa makanisa. Kwa eneo letu, conference yetu ina mikoa mitatu: mkoa wa Mbeya, Njombe na Ruvuma. Kwa makanisa yote katika eneo lile ndio yanaunda conference. Na katika conference kutakuwa kuna viongozi kama nitakavyowataja hapo baadaye. Sasa ukitoka kwenye conference au field, ambayo field kwa lugha nyingine tunasema jimbo. Kwa majimbo na conference yakiunganika pamoja yanatengeneza union. Union ni muunganiko wa conference na majimbo ili kuunda union. Kwa Tanzania tulikuwa na union moja, lakini kwa sasa hivi tunazo union mbili. Iko union ya kaskazini na iko union ya kusini, yani jimbo la union la kusini. Ya kaskazini ni union inayojitegemea, yani ni union conference, wakati ya kusini ni union ambao bado haijitosheleza kujitegemea, kwa inaitwa union mission. Kwa maana kwamba ni tegemezi, mambo mengine tunapata msaada kutoka katika division. Kwa hiyo huo ndio muundo wa utawala kutoka kanisa, tunaenda conference, tunaenda union, na tukitoka union tunaenda halmashauri kuu ya kanisa au General Conference. Na General Conference manake itaainisha muunganiko wa union zote za nchi mbalimbali duniani ambazo ndio zinakuwa zinaunda makao makuu ya kanisa au halmashauri kuu au General Conference. Sasa huo ndio muundo wa utawala ambao unawezesha kanisa letu kuwa katika umoja. Lakini kwa kurahisisha kazi, ile mamlaka ya halmashauri kuu ya kanisa ulimwenguni, General Conference, inasaidiwa na mamlaka ambazo ni saidizi zake, ni moja ya sehemu ya halmashauri kuu ya taifa, zinaitwa division. Division. Zile division ni sehemu ya halmashauri kuu ya ulimwengu na zinafanya utawala wa kanisa la ulimwengu uweze kuendesha kwa urahisi. Na kwa kufanya hivyo tulishafanyika uchaguzi ambao tunaona tumepata kabisa mwenyekiti mpya wa kanisa la ulimwengu Elton Koula, ambaye tunaona ni kiongozi wetu. Lakini pia katika division yetu bado tumebakia na Brasius Ruguli ambaye yuko kwenye division. Wale wanasaidia kazi ya halmashauri kuu, yani General Conference. Kwa ni moja ya sehemu ile ya General Conference. Lakini pia katika ngazi ambayo pia inahitaji kupata usaidizi wa kazi ni katika kanisa mahalia. Katika kanisa mahalia, kwa uzito wa kazi yake, wachungaji wamekuwa na makanisa mengi. Yaani mchungaji mmoja anakuwa na makanisa mengi badala ya kuwa na kanisa moja moja, kwa sababu ya wingi kazi wa mchungaji kuwa na maeneo mengi ya kanisa. Ndio maana ikaundwa ile ngazi ya kusaidia katika ngazi ya kanisa inaitwa mtaa. Halo? Mtaa. Mtaa ni ngazi ambayo inamsaidia mchungaji kwamba aweze kusimamia makanisa mbalimbali. Kimsingi kila kanisa lingepaswa kuwa na mchungaji mmoja, lakini kwa sababu ya ile hali ya uwezo imefanya kwamba wachungaji wawe na maeneo mengi ya kusimamia, na hivyo kuwepo umuhimu wa kuwa na mitaa. Kwa mitaa ni sehemu ya kumsaidia mchungaji katika kufanya kazi zile za kanisa. Huo ndio mfumo ambao unaendeshwa. Kwa hiyo katika ngazi ya kanisa kuna uongozi ambao uko katika mfumo ufuatao. Katika ngazi ya kanisa kuna kuweko na maafisa. Maafisa inajumuisha viongozi watatu. Maafisa wa kanisa ni mzee wa kanisa, kuna kuwepo na yule karani wa kanisa, alafu na mhazini. Mhazini wale ndio wanaitwa maafisa wa kanisa. Na maafisa wa kanisa wanakuwa na wale viongozi ambao wanasaidiana nao katika kazi katika kanisa, ndio wanaitwa wakuu wa idara mbalimbali kanisani. Kwa wale wakuu wa idara mbalimbali pamoja na viongozi wale ambao ni maafisa wa kanisa, Ndio baadaye wanaunda kitu kinaitwa baraza la kanisa. Baraza la kanisa ambalo linawasaidia kufanya uongozi katika kanisa kwa mujibu wa miongozo ya kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Vivyo hivyo ukienda katika ngazi ya conference, field, misheni, ngazi tulionayo kule tuna maafisa, ngazi ya maafisa ambaye maafisa anakuwepo mwenyekiti, anakuwepo katibu na anakuwepo mhazini. Wale tunaita ni maafisa wa kanisa ambao wanakuwepo katika ngazi ile ya conference. Hata ukienda kwenye union mfumo ni huo huo, tunaye mwenyekiti, tunaye katibu na tuna mhazini. Wale ni maafisa wa kanisa. Ukienda kule katika General Conference vile vile kuna maafisa. Tofauti na maafisa na wale viongozi wengine ni kwamba hao ndio wale ambao ni viongozi wakuu katika kanisa letu. Kwa hiyo hatutumii ule mfumo wa maaskofu. Kwa hiyo kiongozi wetu wa conference au union, jina tunalotumia ni mwenyekiti. Mwenyekiti wa union, mwenyekiti wa conference, na sio askofu wa union, askofu wa conference. Kwa hiyo jina linalotumika ni mwenyekiti, au kwa Kiingereza president, tungeweza tukaita rais, lakini sisi tunatumia mwenyekiti. Halo, haleluya. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaye mwenyekiti wetu Toto Bwire Kusaga ni mwenyekiti. Tunatumia jina la mwenyekiti, sio askofu au kwa Kiingereza tunaita president. Tungeweza tukasema rais ili kutofautisha na mambo ya utawala wa rais wa katika nchi. Kwa hiyo wanaitwa ni wenye viti. Jamani, tunaelewana? Kwa na conference yetu ni conference hivyo hivyo inaitwa conference. Zile majimbo ndio zinaitwa field. Jimbo kwa mfano lile la Sumbawanga ni jimbo, lile la Kati jimbo, kwa sababu majimbo yale yanakuwa bado hajapata uwezo wa kujitegemea. Kwa hiyo ndio njia ambayo inatumika. La muhimu, kila mshiriki unayo haki, una sauti katika kuchagua maofisa wa kanisa. Alo, maofisa wa kanisa, mwenyekiti, katibu, mhazini wanachaguliwa na wewe. Haleluya. Una uwezo wa kuwachagua na utawachagua kwa njia ya uwakilishi, kwa maana ya kwamba miongoni mwetu wako wale ambao watakwenda kama wawakilishi kwenda kufanya uchaguzi, na sasa tuko wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo tunatakiwa kama washiriki tuelewe kwamba tunao sauti ya kuchagua maofisa wa kanisa. Kanisa linachagua maofisa wa field na conference. Wajumbe waliochaguliwa na field au conference wanawachagua maofisa wa union zilizo conference. Kwa mfano sasa wenzetu tayari mkeka umeshatoka wa ile conference yetu ya union ya Kaskazini, mkeka umeshatoka na baadhi mtaona kule tayari imerushwa uongozi mpya ambao siutaji hapa. Kwa hiyo katika union mission ambazo ni tegemezi, wajumbe waliochaguliwa na Union Conference au Union Mission huwachagua maofisa wa halmashauri kuu. Kwa mpangilio huu, kila conference au field, kila taasisi na kila kanisa na kila mshiriki binafsi, aidha moja kwa moja au kwa kupitia wawakilishi, ana sauti kwa uchaguzi wa watu wanaobeba majukumu makubwa katika halmashauri kuu.
Kwa hiyo watatoka wawakilishi hapa kwa ajili ya uchaguzi ambao utafanyika, kwa mfano si muda si mrefu utafanyika, ni conference ya kwetu, kwa itahitaji ifanye uchaguzi na utafanyika. Katika kufanyika tutapata viongozi, tutapata mwenyekiti, tutapata katibu na tutapata mhazini. Lakini pia tutapata wale wa kutenda nao kazi, wanaitwa wakurugenzi. Nao watachaguliwa kwa mfumo huo huo wa uwakilishi. Kwa hiyo mwisho wa siku tutapata viongozi wa kuongoza kazi 25 mpaka 30. Chaguzi wa kanisa letu una kipindi cha miaka mitano mitano. Katika kanisa uongozi wake unakuwa ni muda gani? Wale wazee wa kanisa na nini? Kipindi chake ni kila baada ya muda gani? Na kila mwaka. Kila mwaka wanasema pale itakapobidi, pia inaweza ikawa ni miaka miwili kwa mujibu wa kanuni yetu. Kwa hiyo itakwenda kwa njia ya uwakilishi na ndicho kinachofanyika. Amen. Kuna mtu mwenye swali? Maana tunataka tuelewe hapo kwamba viongozi hatuchaguliwi, tunashiriki katika kuchagua kwa njia ya uwakilishi, na ndivyo itakavyofanyika. Kuna swali lolote? Hiyo ieleweke vizuri ili kusudi waweze kujua na tusije tukaingia katika upepo mbaya wa kujua kwamba kanisa letu lina muundo tofauti wa uchaguzi. Hatufanani na mapapa au wa waskofu au wa Pentekoste. Tunatumia mfumo huu kwa ajili ya kuliendesha kanisa la Mungu. Sasa naona hakuna swali, kwa niendelee. Kengele imelia kwanza, nimeiona, asante. Kwa hiyo tabia na mtindo wa uongozi. Kwa hiyo katika viongozi hawa tutakaowachagua, tuelewe kwamba kila kiongozi ambaye tunamchagua ana haiba na tabia ya tofauti. Haleluya. Kwa hiyo tusikalili. Kwa hiyo haiba ya mtu inaofunika maeneo ya mtizamo na tabia na huruka zake. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na tabia yake. Kwa hiyo njia anayotumia kufanya kazi itaamua sasa wale wanaomfuata kwamba waitikie vipi. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, mzee wa kanisa, elewa kwamba ile haiba au tabia yako ndio itafanya wale wafuasi unaowaongoza waitikie vipi katika uongozi wako. Kwa hiyo mfano katika mwenendo na tabia unaotumiwa na kiongozi katika kuongoza jumuiya hiyo ndio utaitwa ni mtindo wa uongozi wa kipindi hicho. Na mtindo wa uongozi haufanani, unatokana na mtu jinsi ambavyo elimu yake na tabia zake zikoje, hali ya utendaji kazi yake ikoje, aina ya wafuasi aliyopewa. Kwa mfano kama ni mwenyekiti, je, wale wanaomsaidia kazi, wakurugenzi, wakiwemo na wale maafisa wenzake. Mwenyekiti lazima awe na uhusiano mzuri na katibu wake, awe na uhusiano mzuri na mhazini wake, ili kusudi kazi iweze kwenda bila mvutano. Kwa hiyo itategemeana sasa kwamba ule mtindo wa uongozi, wale wafuasi wake wakoje, na utamaduni wa hiyo taasisi au organization au shirika, na inategemeana na zile sera na kanuni na miongozo iliyopo, kama inafuatwa au haifuatwi. Kama ikifuata miongozo na zile bylaws zilizotengenezwa, kwa mfano kama conference ya kwetu inazo bylaw zinazoiongoza au kanuni za kisheria na kiutendaji ambazo zinaiendesha conference. Kwa hiyo kiongozi ataongoza kufuatana na zile kanuni na miongozo ambayo iko katika conference au jimbo husika.
Sasa katika kuongoza inaweza ikazalisha viongozi wa aina ifuatayo. Anaweza akawa ni kiongozi anayetumia mtindo wa kiimla au autocratic style. Huu mtindo unakuwa ni wa kiongozi ambaye yeye ameweka mkazo zaidi katika majukumu. Yaani ameweka mkazo mkubwa katika kuhakikisha kazi ya Mungu tu inasonga mbele, lakini anashughulika kidogo sana na washiriki, au anaweza kashughulika kidogo sana hata na wale ambao anawaongoza. Kwa unakuta yule anakuwa mara nyingi ni task oriented, anashika sana majukumu, ameweka mlengo wake katika kufanikiwa kwa kazi, lakini kwa gharama za wale anaoongoza. Kwa unakuta huu unagawanyika katika sehemu makundi mawili. Kuna makundi kama ni taasisi ambayo sio ya kidini, ni ya kibiashara, unakuta inaweza ikawa ni ile ambao unakwenda katika mfumo wa kiunyonyaji. Mfumo wa kiunyonyaji ni mfumo ambao unaaminika kidogo sana, na mawasiliano yake yanakuwa ni ya mlengo mmoja, kwamba inatakiwa amri zote zinatoka juu kwenda chini, kwa maana kwamba kiongozi yule mkubwa ni mshupavu, hataki kusikiliza maoni ya wenzake, ni dikteta. Kwa unakuta yeye hana mambo ya maridhiano, hakuna compromise, hakuna mambo ya kujadiliana, na anakuwa na upendeleo. Na mara nyingi katika utawala wa namna hii wa kiimla kunajitokeza na masuala ya ukabila, mambo ya urafiki, na kuna kuwekwa na mambo ya uchawa mwingi. Kwa hiyo uchawa unakuwepo kwa sababu ya hofu, kunajengwa hofu kwa sababu kiongozi ni mkali sana. Kwa hiyo inawajengea wale wa chini yake hofu, kuweza kumfuata kwa hofu, na kwa sababu ya hofu na kutaka kupendelewa, kwa unakuta inajenga hali ya uchawa. Kwa hiyo ni mfumo mwingine. Lakini kuna mfumo huo huo ambao wa kiimla, lakini unakuta ni kiongozi ambaye ni mwema, ni kiongozi ambaye ni mwema, lakini sio legelege. Anachukulia wafanyakazi wake lakini kama watoto, kwamba hawajui kitu. Kwa hiyo anapanga mambo mengine na hawaamini wenzake, lakini sio mkali sana. Kwa hiyo wafuasi wanawiwa kwake, na kunakuwa na anaona kwamba hakuna usalama wa kazi. Kwa kiongozi yeye katika mfumo huu kazi zinafanyika haraka, lakini uongozi huu utafaa pale tu ambapo sio wajuaji anaowaongoza. Akipata wale watu wajuaji ambao hawataki kuburuzwa, kwa unakuta wakati huu mfumo utafaa zaidi katika maeneo ambayo kunakuwa na wafanyakazi au watu wanaoongoza ambao ni wazembe. Kwa unakuta hapo mfumo unatumika huo. Kwa hiyo kiongozi anaweza akatumia mfumo huo wakati mwingine, na hata katika kanisa unaweza kukuta kiongozi analazimika kutumia mfumo huo ili kusudi mambo yaende. Lakini uko mtindo wa kidemokrasia huu unashughulika na majukumu, lakini pia unashughulika na watu. Kwa lugha nyingine kwamba mipango na malengo yamepangwa. Ni kweli kiongozi anasimamia, lakini anayasimamia akishirikiana na wale wanaoongoza, washiriki. Washiriki wako nyuma yake na wanakwenda. Kwa hiyo na wenyewe huu umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ule ambao ni mtindo wa kidemokrasia kwa kushauriana na kuruhusu wale wafuasi wa chini waweze kutoa maoni yao ili kufanya maamuzi ya mwisho waweze kufikiwa. Lakini pia katika njia hii ya kidemokrasia kuna kushirikishwa. Kwanza kuna kushauriana, lakini pia kuna kushirikishwa katika kutoa maamuzi. Kwa hiyo ili kusudi mambo katika demokrasia yaweze kwenda, ni lazima kuwepo katika kushirikiana majukumu.
Kushirikiana majukumu. Lakini pia ni lazima pawepo kutenda kwa usawa. Lakini lazima pawepo na uhuru wa kujieleza, kwamba mtu anapojieleza asije akaonekana ni mbaya. Tuliona katika kanisa kwamba yako makundi matatu ya watu. Wako wale watu ambao wanataka vitu vitokezee, lakini wako wengine ambao wanaangalia, yaani mambo yanapotokea yeye yumo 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 tu, lakini hapingi, anashiriki. Wako mstari wa mbele ambao yuko tayari hata kutoa mali zote akafanya lile jambo yeye peke yake. Hao watu wanataka mambo yatokezee, lakini wako wengine wanashiriki kwa kutoa michango yao. Ndio wale ambao unakuta akipangiwa goli akimaliza basi. Lakini kwa wale ambao wanataka mambo yatokezee, hata akimaliza goli bado yuko tayari kutoa ziada au mara tatu, mara nne, mara tano ya lile goli, kwa sababu ni mtu wa mipango kutaka ifanikiwe. Lakini wako wengine ambao wanatimiza magoli, lakini wako wengine mpaka wanapoona mambo yanapotimia ndio nao wanaburuzwa kwenda kutimiza yale magoli. Lakini lengo ni kwamba kila mshiriki ashiriki katika njia moja au nyingine. Kwa hiyo kuna kuwepo na ushirikiano na kuna kutenda haki na kuna kutambua thamani za watu katika mambo ya kidemokrasia. Sasa mtindo wa kidemokrasia, shida ni kwamba kiongozi usipokuwa na nguvu sana, unaweza ukajikuta kwamba unaingia katika uongozi ambao utahitaji favoritism, yani kuonekana kwamba watu wakupende, na kwa hiyo unaweza ukahatarisha yale majukumu ya kazi. Kwa ni lazima aende sambamba kwamba mtindo wa kidemokrasia ni lazima majukumu yafikiwe kwa kushirikiana na wale unaowaongoza, lakini kwa kusimama imara katika vigezo na malengo mliojiwekea. Lakini huko utawala mwingine huria, utawala huria ambao unashughulika sana na watu. Halo, unashughulika na nani? Watu. Yaani unakuta kiongozi anaitwa mtu wa watu. Kama ni mzee wa kanisa au ni mchungaji, unakuta anapendwa. Yaani kwenye eneo lile unapendwa sana, eh? Unapendwa, wanakusema vizuri. Kwa unakuta watu wanapokusema vizuri, wakati mwingine kwa sababu unasemwa vizuri unawapendelea wale watu wenye fedha zao, unakuta kuna hatari ya kutekwa na watu wenye uwezo. Ukiwa unapendwa na watu, unakuta kuna hatari ya kupendwa na watu wale wenye uwezo ambao wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana kuwasimamia, kwa sababu wanakupenda na wewe wanakusifia kwamba wewe ni mtu mzuri, mtu wa watu. Kwa hiyo watu wataanza kufanya mambo wanavyotaka. Alo, hatari yake ni hiyo. Kweli unapendwa nao, lakini kusimamia kanuni na sheria inakuia ugumu, kwa sababu yeye sasa, wewe mtu anakupa favor, anakujazia mafuta, wakati mwingine amekupa hata msaada ukapata usafiri wako ulio nao, utakuwa na sauti ya kusema hapo? Hamna, kwa sababu unakuta pale sasa unapendwa na watu, kwa hiyo mambo yako wataanza kufanya hata mambo mengine yasiyokubalika na unashindwa kusimamia kanuni na sheria. Lakini inasababisha kuruhusu mambo kwa kupitiliza. Alafu utajikuta kwamba hawahusishwi sana katika mambo ya kufanya kazi ifanikiwe sana, haihusiki sana. Kwa kama ni kanisa, utakuta kanisa lile linabaki standby, hata mambo ya injili hayaendi, kwa sababu sasa mtu anapendwa na watu, anashindwa kuwakemea, anashindwa kuwawekea majukumu magumu, mipango ile mikubwa sana ya hela nyingi anaiogopa. Akiangalia anasema washiriki wangu wenyewe, si unaona hata mapato yao, utafikiri ameingia kwenye mifuko yao. Kwa unakuta kiongozi unapopendwa sana na washiriki, unashindwa kusimamia yale majukumu kwa nguvu zako, maana unakuwa ni mtu wa watu, people's man. Kwa hiyo unakuta kiongozi huyo anatoa kafara malengo yale ya kanisa kwa sababu ya kupendwa na watu.
Kwa hiyo inakuwa na faida kidogo sana kwenye taasisi. Kwa hiyo inabidi kiongozi wa namna hii tujaribu kuepuka uongozi huu. Kwa mfano mipango yetu ya kanisa tunapanga mikubwa bila kujali kwamba wewe mfukoni una kiasi gani. Haleluya. Kwa sababu tunajua mali zote ni mali za nani? Za Mungu, ni za Bwana. Na sio lazima zote zitoke kwako. Wako watu wengine usiowajua wako nje ambao wanaweza wakafanya kazi ya Mungu bila msaada wako. Kwa hiyo usijiangalie wewe unapopanga mipango mikubwa ya kanisa. Angalia tu kwamba hii kazi ya Mungu inahitaji mipango ambayo ni bora na ya kiwango cha juu. Ni lazima tuwe na mipango yenye image change itakayoonyesha kwamba sisi tunaendana na Mungu ambaye ni Mungu mkuu ambaye anatutumia tu sisi kama wawakilishi. Kwa leo tutakomea hapo. Tutakomea hapo. Kesho tutakuwa tunaendelea na aina tatu za viongozi, jinsi zinavyozalisha viongozi mbalimbali. Kazi ya kila kiongozi tutaiangalia kesho sasa, kwamba je, ukifuata uongozi wa namna hii utasababisha kwamba kama taasisi kazi yako iendeje, na tuendelee kubarikiwa kwamba tuna viongozi aina mbalimbali. La kuzingatia, kila kiongozi ana huruka yake ya namna ya kutawala. Kwa usije tukakariri. Unakariri kwamba unataka mwingine aongoze kama fulani. Kwa hiyo kila kiongozi atakuwa na namna yake ya kuongoza, na Bwana awabariki. Basi tusimame kuomba kwa ajili ya kufunga kipindi, kwa ajili ya kujiandaa na kipindi kingine. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwamba kanisa letu umeliona kwamba ni kanisa lako na ambalo linahitaji kuwa nuru, na hivyo umetupa utaratibu mzuri wa uongozi, uongozi ambao umeweka chini ya mikono ya washiriki wa kanisa, ili kusudi uongozi wetu kapate kuwa uongozi wa pamoja. Na kwa sababu hiyo umetupangia ngazi mbalimbali za uongozi ambazo tukishirikiana pamoja tunalifanya kanisa letu likapate kuongozwa na wewe kwa njia ambayo haitofautiani, bali ikiongozwa na mkono na utaratibu na miongozo ambao umetuwekea. Katusaidie kuweza kuongoza watu wako kwa njia adilifu, ili kusudi kazi zako zote zikapate kusonga mbele kwa mafanikio makubwa. Na mwaka huu tutakuwa na uchaguzi pia, tunauombea kwamba tutakapopata viongozi wetu tukaendelee kuwapata viongozi ambao ni uchaguzi wako kwa kupitia wawakilishi tutakaowapeleka. Asante Bwana kwa sababu utaendelea kukaa katika kambi letu ili kusiweze kutokea changamoto zozote, na watumishi wote utakaotumia katika siku ya leo ukapate kuwashikilia kwa mkono wako hodari, wakanene lile lililo lako, kwa kuwa tumeomba na kushukuru kupitia katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Naam, huyo alikuwa ni Daktari Gabriel Kisondela akiwa anaelezea mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni.
Na sasa tunafuata kipindi kingine ambacho kinakwenda kwa jina la mafundisho makuu. Tumalizie pamoja. Somo linasema mafundisho makuu.
Mafundisho makuu.
Mbarikiwe sana. Na kipindi cha jana kwenye mafundisho makuu tulikuwa na somo zuri.
Naam.
Somo zuri ambalo lilikuwa linasema tumaini lililosalia. Nafikiri tuligusia kidogo habari za mafundisho makuu 6 ya kanisa, na ndani yake tukiambatanisha na imani za msingi 28.
Siku ya leo Pastor Ezekiel Mwasile anakuja na somo linalosema masalia na utume wake. Huu ni msingi wa 13 kwenye misingi 28 ya kanisa la Waadventista wa Sabato, ukiwa unapatikana kwenye lile fundisho la 6, fundisho kuhusu kanisa.
Asante sana. Na wakati huu, wakati pastor anajiandaa kuja, basi kwa yetu pendwa ya Kalobe, karibu kwa ajili ya kumkaribisha mhudumu wa neno.
Wakati Kalobe wanaendelea kuja hapa kwa uharaka, unajua nilikuwa nikisikiliza mfumo wa kanisa na nikakuta hakuna sehemu inasema kuna mtaa, ngazi ya mtaa.
Ndiyo. Ni kweli haipo. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo kila kanisa lilipaswa liweje.
Kila kanisa lilipaswa liwe na mchungaji.
Kabisa. Na wachungaji, Mungu anatoa karama, watakuwepo, watakuwa wengi.
Na hii inaendelea kutuhamasisha, huenda matoleo yetu yanafanya kazi inakuwa ngumu. Wachungaji naona wako wengi, lakini kuna namna sisi ndio ambao tunaweza kukaa tunakwamisha kazi kwa wakati fulani.
Hapo kila mtu amejijibu moyoni.
Lakini pia nilikuwa nafikiria katika uongozi, mfumo wetu wa uongozi wa kanisa ni uko katika namna ambayo ni njema
ya uwakilishi.
Imagine tungekuwa na
ya kipapa. Sijui ingekuwaje.
Hawa ni Kalobe.
Ndio.
Na wanatubariki kwa wimbo mmoja, na mara baada ya hapo Pastor Ezekiel Mwasile atakuwa akiingia.
Asante sana, mbarikiwe na Mungu.